Ni kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe ambaye tunazungumza muktadha wa kimaendeleo hasa katika tukiangalia sekta ya madini baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzuia, na ikiwa ni serikali pia awamu ya tano kuzuia usafirishwaji wa mchanga wa madini nje ya nchi. Basi kwa kukamilisha tu, Zitto, ukiondoka hapa, neno lako la mwisho kwa Watanzania watarajie nini katika sekta ya madini, ukiunganisha maono ya ACT Wazalendo lakini pia kwa nguvu ya serikali hii ambayo inapigana kufa na kupona kuhakikisha wananchi wake wanapata maendeleo?
Kwanza ningesema kidogo kuhusiana na mjadala ambao ulikuwepo wa usafirishaji wa mchanga. Hili ni jambo ambalo tulijadili sana sisi kwa miaka takriban miaka 10 hivi iliyopita, toka mwaka 2007 wakati wa swala zima la Buzwagi. Moja ya ajenda kubwa ilikuwa ni kwamba kwa nini wawekezaji wanapeleka mchanga nje, na sisi tulijadili kwenye kamati ya Bomani na tulituma baadhi ya wajumbe wenzetu wakiwemo ndugu Ezekiel Maige kwenda Japan na China kutazama vile viwanda ambavyo vinafanya uchenjuaji wa mchanga ule kwa ajili ya kuweza kupata dhahabu na namna gani ambavyo maslahi ya nchi yanalindwa katika mchakato wote kama huo, na tukatoa mapendekezo yetu na ndio yaliyozalisha pendekezo ambalo limo ndani ya sera ya madini inayosema kwamba serikali ishirikiane na sekta binafsi kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kujenga vinu vya kuchenjua mchanga wa dhahabu hapa nchini, kwa sababu wananchi walikuwa wanalalamikia sana jambo hili. Kwa hiyo sio jambo jipya kwa rais kuja kupiga marufuku kupeleka mchanga nje, lakini ni katika hatua gani unachukua unafanya jambo kama hilo, kwa sababu ni lazima uwe umejenga uwezo wa ndani wa kuweza kuchenjua huo mchanga ndio baadaye uweze kupiga marufuku. Ama unaweza ukapiga marufuku kwa kutoa muda, ukasema kwamba ndani ya kipindi cha miaka 3 kuwe kuna viwanda vya kuchenjua mchanga wa dhahabu hapa nchini, na baada ya hiyo miaka 3 hakutakuwepo tena jambo kama hilo, kwa sababu amri ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa imeleta madhara kadhaa kwenye, kwanza nchi imekuwa haiaminiki katika maeneo hayo ya uwekezaji. Mimi sijali sana katika hilo eneo kwa sababu naamini kwamba maendeleo hasa yataletwa na uwekezaji wa ndani zaidi kuliko uwekezaji wa nje ambao unasafirisha capital kwenda nje na faida kwenda nje, lakini inaondoa ile kuaminika kwa nchi, kutokuheshimu mikataba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kulikuwa kuna majadiliano yanaendelea ya kampuni ya Acacia kununuliwa, ambayo kama yangefanikiwa nchi yetu ingeweza kupata kodi capital gains tax ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 880, na unahitaji dola za Kimarekani milioni 800 kuwa na mtambo wa kuweza kuchenjua mchanga hapa. Kwa hiyo mazungumzo yale tungefanikiwa, rais angeweza kuamua kwamba fedha hizi ambazo zinatokana na mauzo ya mgodi huu wa dhahabu basi tuwekeze sisi wenyewe kwenye kuweka kiwanda cha kuchenjua dhahabu. Lakini pili, rais anahangaika na reli kila siku, anazungumza kuhusu ujenzi wa reli, lakini fedha ambayo tumeitenga kwenye budget kwenye reli ni fedha ndogo sana, ni kama dola milioni 480 tu na 430 tu. Fedha hii ambayo kauli tu ya rais imeipoteza ingeweza kujenga reli mpaka Morogoro mara mbili kutokana na budget ambayo imewekwa, au ingeweza kumalizia kipande cha reli mpaka Dodoma. Kwa hiyo mimi wasia wangu na nasaha zangu kwa viongozi wetu ni kwamba tusitoe maagizo bila kutafakari, bila kupata maoni ya wataalamu, kwa sababu unaweza ukafanya jambo lile lile ukapata lengo lako lile lile kwa njia ambazo hazitaleta hasara kwa nchi, kama hasara ambayo tumekuja kuipata sasa hivi kwa amri ambayo rais alitoa alipokuwa pale Mkuranga. Kwa hiyo mimi wito wangu haswa ni huo kwamba viongozi wetu wajaribu kuwa makini na kauli ambazo wanatoa. Lakini pili, kwa sasa hivi kwa sababu tayari kuna amri, ni vizuri rais aangalie namna na akae sasa hivi aite watu wa sekta ya madini kuzungumza na aitumie hii kama nafasi, kwa sababu tayari yeye amewashika mahala pazuri. Kwa hiyo kuwaweka mezani, ina maana atakuwa anaongea from the point of the strength, kwamba wakae waangalie, jamani, by paka lini tutakuwa tuna uwezo wa Wa kuwa na vinu vyetu wenyewe vya kuchenjua dhahabu hapa nchini. Kwa mimi nashauri kwamba hii itumike kama fursa ya kuweka watu mezani, sekta binafsi na serikali wajadiliane, wapate suluhisho la kudumu la jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo sio jipya, limejadiliwa sana, na nashukuru kwamba Spika amesema kwamba ataunda kamati kwa ajili ya kulichunguza. Naamini kabisa ya kwamba kamati hii ya Spika itajaribu kuona kazi ambayo ilishafanywa huko nyuma na kuweza kuangalia mbele namna gani ambavyo tunaweza tukaisaidia nchi yetu katika eneo hili.